Kwanza niwapongeze sana. Wakati mnaanza jitihada za kujisajili kidijitali kwa mfumo huu, mimi nilifika hapa siku ya kwanza mkajisajili, ilikuwa mwezi wa 3 nakumbuka, mkawa tawi rasmi. Juzi kwenye mkutano mkuu mkapata nafasi ya kuhudhuria. Nadhani mmepata experience nzuri ya kuelewa klabu yenu inatoka wapi na inakwenda wapi, na mmeona umuhimu wa kuingia mkutano mkuu kwamba mnao uwezo wa kufanya maamuzi juu ya klabu yenu na kujitofautisha na washabiki. Ndugu mwenyekiti wa tawi hili na viongozi wake wa kamati tendaji ambao kikatiba wanapaswa kuwa 9, msaidizi wa mratibu wa mkoa upande wa kanda ya Dar es Salaam pamoja na wasaidizi wengine na wanachama wa tawi hili la Wakali wa Salasala. Katiba yetu ya Young Africans ibara ya 62 inatuelekeza vizuri na wazi kwamba atakuwepo mtu anaipenda Yanga, aidha ni shabiki, mpenzi, anaipenda tu Yanga, ataamua sasa kuwa mwanachama kulingana na katiba ya mwaka 2021. Mtu huyu atakapokata kadi ya kuwa mwanachama atashirikiana au atajumuika na wenzie akiwa ndani ya mipaka ya nchi yetu. Wakifika 100, maana yake wataitwa tawi, watakaa pamoja, watapata uongozi. Uongozi huo utakuwa na watu 9. Baada ya watu hao watatakiwa kupatikana 5, ambaye atakuwa mwenyekiti, katibu, mweka hazina na wajumbe wawili wa mkutano mkuu, na mmoja lazima awe mwanamke. Hao watakuwa ni wawakilishi kwenye mkutano mkuu, ambao ukitazama sasa ukuaji wa kasi wa wanachama wetu kujisajili, wale wapenzi kuwa wanachama, itafika hatua uwakilishi utaenda kuwa una pungua pungua. Lakini lengo kuu la wale watu ni kupeleka mawazo ya wale wengine 100, lakini itatakiwa wasizidi 500. Kwa hiyo Wakali wa Salasala nao changamoto nzuri. Mliona juzi tunagawa tuzo pale. Nahitaji kuona, bahati nzuri mimi jirani yenu hapa, mimi nakaa kama mita hata 500 haziishi kutoka hapa. Natamani kuona mkutano mkuu unaokuja mwakani Wakali wa Salasala mkipata zawadi, lakini zawadi hiyo huwa haitoki hivi, lazima mfanye kazi ya jitihada, lazima mfanye jitihada binafsi ya kuwatafuta washabiki wengine, kuwarasimisha kujiunga nanyi. Mkifika 500 mkawa na wanachama 500, na sisi ni wabunifu kidogo, sio wachoyo. Tumeanza kwa kutoa zawadi misimu miwili mfululizo wa mkutano mkuu. Mwakani hatutatoa zawadi pia rahisi rahisi kama cheti na zawadi peke yake. Tutaendelea kuwafikiria. Bahati nzuri uongozi wenu pia ni sikivu, na mimi mkuu wenu wa idara ya wanachama nitaendelea kupeleka mapendekezo ya kuboresha zawadi hizo ili ziendelee kuleta hamasa yenye tija kwa ukuaji wa klabu yetu. Ibara ya 62 ikatengeneza kitu kinaitwa tawi, na nje ya nchi hivyo hivyo wakiwa 20 watakuwa tawi, lakini wasizidi 500. Ukirudi ibara ya 5 mpaka ya 7 inazungumzia mwanachama na hadhi ya mwanachama, nani ni mwanachama. Ibara ya 13 inasema mkisha kuwa tawi sasa, kila mwezi wa 7 tarehe 1 utatakiwa kulipa ada yako ya wanachama, lakini imekupa muda wa miezi 6 kikatiba mpaka mwezi wa 12. Na baada ya pale ibara ya 13 inakwambia usipolipa ndani ya miezi 6 ya msimu mpya ambao ni tarehe 1 mwezi wa 7 mpaka tarehe 30 ya mwaka unaofuatia, maana yake utakuwa sio mwanachama. Alafu ibara ya 13 kipengele namba 3 inasema kuacha kuwa mwanachama hakuta kukuondolea deni lako, deni la Yanga lipotei. Kwa kama una mpango ukishapokea kadi yetu ya kidijitali, katiba inasema deni la Yanga tutaendelea kukudai. Ndio maana wanaolipa baada ya mwezi wa 12 wanatumia busara za wenye viti wao na viongozi wa matawi kuwarudisha kundini. Na hiyo ndio dhima yetu, kwa sababu tunataka kuelimisha watu. Kwanza ilikuwa ni kufikisha elimu. Amesema msaidizi wa mratibu hapa. Mwanzoni ilikuwa kama vile mtu akipewa kadi kama akapewa zawadi. Lakini sasa hivi unaona mwamko ni mkubwa zaidi, na ndiyo furaha yetu. Na sisi Yanga juzi mmeona thamani yetu, lakini thamani yetu sio thamani ya kusadikika. Anayehoji thamani ya Yanga Afrika nadhani hajaifuatilia Yanga Afrika ya katiba ya mwaka 2021 ya mfumo wa mabadiliko. Nadhani kadi zenu mnazo za wanachama, na leo tutagawa kadi. Sisi hatuzindui matawi peke yake, matawi hewa. Sisi hatuzindui vishina wala vichuguu vya kutunza wadudu. Sisi tunazindua matawi kama sehemu ya kuongeza familia ya Young Africans ambao ni wamiliki wa 51% wa klabu hii. Yanga oye! Lazima tuelewane. Thamani yetu imehusisha, imeambatanisha vitu vingi. Leo Young Africans Tanzania, Afrika Mashariki, Kusini, kote kule. Na huwa nawaambia waandishi wa kila siku wafanye research. Hakuna klabu yoyote yenye mfumo wa kidijitali ambao wanachama wake wanaweza kuchangia. Iliyopo Afrika Magharibi ni hiyo National Ahli, au wanaosema Mamelodi hawana hata kadi ya wanachama, hawana. Wameanza mwaka jana, ndio maana mmeona wanakuja kusoma kwetu. Sisi tunabaki kuwa chombo cha maarifa kwenye eneo hilo. Na haya mambo ya kitaalamu ya thamani ya evaluation yanafanyika kwa ubobezi mkubwa. Kwa hiyo ukianza kutofautisha hivi vilabu na kuthaminisha, anza kwanza kusema Young Africans wana matawi, wana wanachama. Wanachama wake ni wanachama wanaoichangia klabu yao. Mmeenda juzi huko kwenye mabonanza bonanza ya mitaani, mnakimbia kimbia, mnazindua matawi. Mbona muwaulizi kama wana kadi? Waulizeni haya maswali kabla ya kuwahoji na kuandika hizo thamani. Waulizeni hayo maswali, wana kadi za wanachama? Sasa leo tunazindua tawi, lakini nyinyi ni mashahidi. Juzi Young Africans imekuwa klabu ya kwanza kwa network tunaoitengeneza kwenye kuongeza thamani, kwa sababu wakati tunafanya utathmini wa thamani tunahusisha pia namna gani brand ya Young Africans na wanachama wake wanaisapoti nje ya mipaka ya nchi. Hauwezi kusema mimi nakubalika nje ya nchi, hauwezi ukasema mimi nakubalika nje ya nchi bila kuwa na database inayokuambia unao watu wanaokusapoti kweli. Kwenye mkutano uliona tawi kutoka Minnesota Marekani, uliona Ohio State, uliona Japan, wote walikuwepo. Umeona China. Sasa thamani zinaanzia huko. Ina involve vitu vingi sana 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 mpaka kufikia hiyo thamani. Hayo mengine sasa ni ya wataalamu na wabobezi watawasaidia. Ila kwa kuanzia waulizeni hayo maswali. Utofauti wetu unaanzia hapo. Leo Mamelodi ana support United States of America. Ukimuuliza wako wapi anaweza kukuonyesha. Achana na mtu kuvaa jezi, mtu ambaye analipa ada yake kwa kusupport klabu yake. Tunao wanachama wa daraja la juu kabisa wa Black Card. Wako UK. Tuna matawi mengi zaidi ya 23 na yale 6 ndio yaliweza kuqualify. Kwa hiyo hii ni changamoto kwetu sisi wenyewe kujipa changamoto. Leo mmeiona wanachama wenzangu, budget tulionayo mbele yetu ya msimu huu. Jukumu letu ni moja tu, kusupport uongozi, kulipa ada zetu, kujitokeza viwanjani, kuisupport klabu yetu. Kwa hiyo tawi la Salasala, kwa wanachama mliolipa ada, mhakikishe kwamba mnalipa. Ijumaa hii na wiki hii yote kuelekea wiki ya kilele cha siku ya mwananchi, hile kwetu ni sherehe kubwa sana kama wanayanga. Juma hili kwetu wanayanga ni wiki ambayo tunakwenda kuirudishia jamii ambayo imekuwa ikitusupport kwenye maeneo mbalimbali. Ni wiki ambayo tunakwenda kukaa na jamii iliyotuzunguka sehemu kubwa ya maisha yetu. Naomba tuitumie wiki hii vizuri. Tumeshatoa ratiba, tufanye ratiba hizo. Wa usafi afanye usafi, wa kwenda kutoa msaada akatoe. Tuzingatie zaidi umuhimu wa wiki hii na tuendelee kuibeba na kuipa thamani siku hadi siku, ili kuweza kujiambatanisha na kujiungamanisha vizuri na jamii inayotuzunguka. Na hii ni mbegu nzuri ambayo tunaendelea kuipanga kuendana na dhima kuu na slogan yetu ya timu ya wananchi. Yanga oye! Haya ndiyo mambo ya msingi mkuu wa Young Africans. Sasa basi, tumeshahama huko sisi kwenye kununua tiketi na kudanganya watu kwamba tuna sold out za uongo. Huko sisi tulishaondoka pia. Kwa hiyo wana Salasala leo gari tiketi ziko pale. Hapa mko zaidi ya 100. Kwa hiyo leo mtanunua tiketi zote za tawi zima. Na tawi lote lazima tukutane Ijumaa kwenye kilele cha wiki ya mwananchi, tukaenjoy pamoja. Mambo ya foleni za kununua tiketi siku ya mechi hapana. Tunaanza kutengeneza mbegu bora kwenye uwanja wetu ambao kwenye wiki mbili tulizopewa juzi na Mheshimiwa Waziri ya kukabidhiwa hati, zimebakia siku ngapi? Siku 12. Tuzitendee haki kwa vitendo. Tuanze kupractice kununua tiketi zetu mapema kama sehemu ya hamasa na kusapoti klabu yetu kwa vitendo. Bule bule sisi hapana kudanganya taarifa mitandaoni kwamba tumeuza hatujauza. Wanayanga, tuisapoti klabu yetu kwa vitendo. Mwenyekiti, naomba hizi tiketi leo za tawi lako liishe wakati wa uzinduzi, na wanasalasala iwe sehemu ya hamasa kuelekea tarehe 12. Yanga oye! Na hichi mnachokifanya cha kuendelea kukutana pamoja ndio msingi wa tawi kuendelea kuwa hai. Kwa hiyo mwenyekiti, nikupongeze na kamati yako tendaji. Ulikuwa na uwezo wa kumaliza mkutano mkuu ukasema tutulie kidogo, lakini mmeona iko haja ya kuendelea kuliweka tawi hili hai. Na sisi kama idara tutaendelea kuwapa support, tutaendelea kuwa na nyinyi muda wowote mtakapohitaji support yetu, tuko pamoja na tutaendelea kuwapa huduma iliyo bora ya kiwango cha juu tofauti na misimu yote iliyopita. Yanga oye! Baada ya kusema hayo, niliwaambia sisi hatuzindui vichuguu. Sisi tuna kadi. Mwenyekiti, nitaomba kadi za wanachama kama 5 hivi tuzigawe na waandishi waweze kuziona kwamba hili ni tawi na lina kadi, na wakiwa wanazindua wengine waulizeni wana kadi. Sio mnaandika tu wamezindua. Wamezindua nini vichuguu? Sisi tunazindua matawi, hatuzindui vichuguu. Mwenyekiti, karibu hapa. Soma moja baada ya nyingine, njoo usome wewe. Mimi nimekuja hapa sijaja na kadi jamani. Ila tawi la Young Africans halizinduliwi bila kadi za wanachama kukamilika.
Jina la kwanza ni Jabiri Manyama.
Naona bwana Jabiri kagoma kuvua na kitambulisho chake cha mkutano mkuu.
Kwamba niliingia.
Achana na hii, weka pembeni. Yaani Jabiri ukitaka kujua ni mtu hatari, amenunua tiketi yake, shikilia tiketi mkononi, usijali mzee wangu. Kanunua tiketi na kadi anayo. Sasa Jabiri, na kuongezea kingine ambacho hamjui wana Salasala.
Ndio.
Unaiona hii kadi yako?
Ndio.
Hii iko powered na mfumo wa N-card.
Ndio.
Moja ya faida ya kadi yetu imeunganishwa na mfumo wa kununua tiketi. Uhitaji kubeba mbili mbili. Kwa kuanzia leo hiyo iweke pembeni, utatumia hii kununua tiketi yako.
Asante. Asante.
Lakini cha pili, kadi hii ukienda nayo hospitali yoyote ya Aga Khan una 20% za punguzo la matibabu.
Asante.
Kadi hii ukienda nayo JKCI pale Muhimbili kwenye matibabu Mwalimu Nyerere una 20% za discount unayo. Na bado tunaendelea kuiongezea thamani kadi yetu. Sasa mnapouliza mambo ya bilioni 100 ulizeni na hayo. Tumeanza kuwajali wanachama wetu afya. Mwana Salasala, ukiwa na kadi hii, ukiumwa hata kama kichwa kinauma, shuka pale chini ya Aga Khan katibiwe, una matibabu, unamwona. Hata kama unataka ile Aga Khan wana kitu kinaitwa pavilion, ile ya ngazi ya juu, utahudumiwa vizuri na utapata matibabu yako vizuri. Sisi ndio watu pekee nchi hii tuna kadi ya mwanachama ambayo inauza seasonal ticket. Hawa hand card yao mnawaona walikuwa hawana mfumo wa kuuza tiketi za msimu, sisi ndio wa kwanza kutengenezewa. Sasa haya itabidi tuanze kuwaelezea, maana naona thamani mmeanza kuiuliza sana. Naomba nigawe kadi. Kwa kuanzia leo hiyo itabidi uifiche uanze kutumia hii.
Asante sana.
Haya, nishikie. Mwenyekiti, shika mic. Leo mpaka wazione kadi zote. Njoo hapa nikukabidhi. Hapa hapa tusimame. Angalia yule. Cheka sasa kidogo mzee. Unaona?